Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, kuelekea utu uzimani, mtoto wa kike akabiliwa na changamoto lukuki. Nchini Lebanon, mtoto aliyekuwa anakumbwa na usonji sasa apata nafuu, kwani kuna kituo kimemletea matunzo. Na mashinani leo na Bishahodi huko mkoani Morogoro nchini Tanzania, kwa mwanamke mmoja mjasiriamali apika uji na abadilisha maisha yake. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi nikikusalimu leo tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2018, siku ya mtoto wa kike duniani. Tuanze basi habari zetu. Wasichana wengi duniani wanakabiliwa na vikwazo katika safari yao ya kuelekea utu uzimani, huku mimba na ndoa za utotoni zikiwakwamisha na zikiwalazimisha mamilioni yao kuacha shule na kukatisha ndoto zao. Hivyo umewadia wakati wa dunia kuchukua hatua na kuhakikisha kwamba wanawapatia fursa ya maisha bora wasichana hawa. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA, Dr. Natalia Kanem katika ujumbe kuhusu siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tuko pamoja naye, kundi la wasichana wenye ujuzi. Dr. Kanem amesema wasichana hawa hawana sauti hata dhidi ya miili yao, kwani baadhi ya sheria, mila potofu na utamaduni vinawapokonya hadhi na uwezo wao. Na masuala kama ubaguzi wa kijinsia, ameongeza, yawawekea msingi wa kuwakosesha fursa katika maisha yao yote. Hivyo amesisitiza kuwa mamilioni ya wasichana vigori kote duniani wanasubiri kurejeshewa uwezo wao na kutawala maisha yao, na ni wajibu wetu sote kuwasaidia kufurahia haki zao na kutimiza ndoto zao. Hebu tuwekeze katika afya zao na elimu, ujuzi wao na uongozi wao, na kisha tuwaache huru washike hatamu, kwa sababu tunaamini katika uwezo wa wasichana kuubadili ulimwengu huu kuwa bora zaidi. Hebu tuwape nafasi, si lazima wapitie madhila haya. Mustakabali tofauti unawezekana na wasichana wenyewe ndio wanaongoza njia. Miongoni mwa wasichana hao ni Zahra mwenye umri wa miaka 18 kutoka Uganda, ambaye sasa anaelimisha wasichana wenzie kuhusu umuhimu wa elimu.
My father passed on in
Baba yangu alifariki dunia 2004. Sijui kwa nini nalia, lakini maisha hayakuwa rahisi. Ndiyo maana napigania kuhusu elimu kwa wasichana. Mama yangu hakusoma, kama angesoma angeweza kupata ajira. Dada yangu aliamua kuolewa kwa sababu mama hakuweza kutuhudumia. Tuko sita na mimi ndiye mdogo, na mwingine alipata ujauzito akiwa na miaka 16.
Dr. Kanem ameikumbusha dunia kwamba zaidi ya yote, kuwasaidia wasichana ni swala la kuheshimu haki zao za kukua, kushamiri na kufanya maamuzi kuhusu mustakabali wao, lakini pia ni njia ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwetu sote, kwani
The fresh perspectives that girls' leadership brings is part of improving an individual life, but also the life of a society as a whole.
Mtazamo wa kwanza unaoletwa na uongozi wa msichana ni sehemu ya kuboresha maisha binafsi, lakini pia maisha ya jamii kwa ujumla.
Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akihimiza hilo katika ujumbe wake wa siku hii, amesema leo hii vigori milioni 600 wanajiandaa kuingia katika soko la ajira lililobadilishwa na ubunifu na teknolojia, na wasichana hawa wana fikra na suluhu ya nyanja zote za ajira, lakini mara nyingi hawapewi nafasi na fursa wanazohitaji kutimiza malengo na ndoto zao kwa sababu ya vikwazo mbalimbali ikiwemo ujuzi na mafunzo. Hivyo amesisitiza, tunahitaji kuwawezesha wasichana kwa elimu inayohamishika na ujuzi wa muda mrefu kama vile fikra, ubunifu na uelewa wa masuala ya kidijitali. Na kuwa na watu ambao ni mfano wa kuigwa itakuwa muhimu sana, hususan katika ulimwengu wa sayansi na nyanja nyingine ambazo kuna upungufu mkubwa wa wanawake. Siku ya kimataifa ya mtoto wa kike huadhimishwa kila mwaka Oktoba 11.
Mkutano wa kimataifa wa vijana kutoka Afrika ukipatiwa jina Youth Connect Africa uliolenga kujadili masuala kadhaa ikiwemo utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs umekunja jamvi huko mjini Kigali nchini Rwanda. Arnold Kayanda na maelezo kamili.
Kwa siku tatu vijana wapatao 2500 akiwemo Johnson Masaki, mwenyekiti wa asasi ya vijana wa Umoja wa Mataifa Tanzania UNA, wamejadili masuala kadhaa yanayohusu bara la Afrika, na nilimuuliza Johnson malengo makuu yalikuwa ni yapi.
Malengo ni pamoja na kutoa fursa kwa vijana wanaotoka kwenye kada mbalimbali na sehemu mbalimbali za Afrika na kuwaleta sehemu moja ili kuweza kushirikiana katika kutatua matatizo yanayowakumba Waafrika kwa ujumla. Pia ilikuwa ni sehemu ambapo vijana waliweza kupata fursa, vijana wajasiriamali wadogo wadogo na wale tayari ambao ni wajasiriamali wa muda mrefu waliweza kuwezeshwa kwenye biashara zao kwa kupatiwa fedha, na pia waliahidiwa kupatiwa elimu kuhusu ujasiriamali.
Amenijulisha pia suala jingine lililopatiwa uzito ni namna gani lugha ya Kiswahili inaweza kutumika kuwaunganisha Waafrika kupitia nyanja mbalimbali. Na
pia ni jinsi gani tunaweza kubadilisha mitazamo ya vijana ili kuweza kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kujenga bara la Afrika. Hii ni pamoja na kuitangaza Afrika, vitu vizuri ambavyo vinapatikana Afrika, na pia tuliweza kujadili suala la maendeleo endelevu na ajenda ya mwaka 2063 iliyowekwa na Umoja wa Afrika AU.
Johnson anarejea nchini mwake akiwa na ujumbe gani kwa vijana wa Tanzania?
Tuchangamkie fursa ambazo zilizopo. Hii ni pamoja na kutumia vizuri muda wetu na kutumia mitandao ya kijamii au kutumia teknolojia vizuri katika kutatua matatizo yanayotukabili na pia kujitolea kwenye shughuli mbalimbali za kijamii.
Punde basi ni habari kutoka mashinani, na leo tunaangazia mwanamke mjasiriamali huko nchini Tanzania ambaye amebadilisha maisha yake kwa kupika na kuuza uji. Usibanduke.
Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa.
Pata HabarizaUN katika muonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Ni habari basi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Assumpta Massoi na nakuletea habari hizi kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Tunasonga mbele. Ingawa Umoja wa Mataifa umekuwa ukipigia chepuo watu wenye matatizo ya usonji wasitengwe wala kuenguliwa kwenye harakati za maendeleo yao nchini Iraq, hali ni tofauti kwa mtoto Samia mwenye umri wa miaka 10 ambaye ameishi na upweke hadi kituo kimoja cha ustawi wa jamii huko nchini Lebanon kilipoleta nuru katika maisha yake. Taarifa kamili anayo Amina Hassan.
Ni mtoto Samer katika moja ya vituo vya ustawi wa jamii nchini Lebanon. Maisha ya Mosul nchini Iraq yalikuwa ya upweke. Hapa Lebanon angalau anatumia muda mrefu kuwepo dirishani, kwani ndio mlango wake wa dunia nyingine. Katrina Yusuf ni mama mzazi wa Samer.
Huwa anawaangalia wapita njia, huyapungia mkono magari yanayopita hapa na kuwatizama watoto wengine wakicheza. Huwa anawapigia kelele na kucheka. Hiyo ndiyo njia yake ya kucheza nao.
Samer alipofikisha umri wa miaka 2 ikagundulika kuwa ana tatizo la usonji, hali ambayo inamzuia mgonjwa kushindwa kuwasiliana na jamii na pia kutokuwa na mbinu za kuzungumza. Samer alihitaji shule maalum na usimamizi bora, na ilikuwa vigumu huko Mosul, Iraq, kutokana na vita vya muda mrefu, na familia yake haikuweza kumudu gharama za kumpeleka maeneo mengine ya Iraq. Baada ya vita kushamiri Mosul, walikimbilia hapa Lebanon ambako Samer alipata bahati ya kuandikishwa kwenye kituo cha ustawi wa jamii ambako kwa mara ya kwanza anajifunza jinsi ya kuishi na kuwasiliana pamoja na kucheza na watoto wengine. Na huyu ni Jessica Frem, mfanyakazi katika kituo hicho kinachomilikiwa na shirika la kiraia Caritas.
Wakati familia ilipotueleza kuhusu changamoto yake kubwa ambayo ilikuwa ni kuhimili mazingira yake, tuliwaeleza kile ambacho tunafanya kwenye kituo hiki.
Kwa kuwa Samer ndiye mtoto pekee mwenye usonji katika kituo hiki, awali mambo yalikuwa magumu, lakini baadaye alizoea. Jessica ambaye ni mfanyakazi wa kituo hiki anaeleza.
Polepole nao watoto wakamzoea Samer, na jinsi walivyomzoea sasa ni kama familia moja, na hivyo ni marafiki.
Nchini Lebanon kuna watoto wakimbizi kutoka Iraq takriban 111 wanaohitaji matunzo maalum na 13 kati yao wana matatizo ya usonji.
Na sasa basi ni wakati wa mashinani. Tunaelekea huko Morogoro nchini Tanzania kwa mwanamke mmoja mjasiriamali akiwaasa wanawake wenzake kwamba wasibweteke, kwamba kazi ni kazi, bora mkono uende kinywani, lakini iwe ni kazi ya halali.
Kwa jina Jenifa Zakaria, ni mkazi wa hapa Morogoro, ninauza uji wa ulezi. Kazi ya uji tu niliona kama ni sehemu ambayo ninaweza kujipatia kipato cha kujimudu mimi mwenyewe na familia yangu. Na miaka 44. Kazi haichagui mzee, kujituma tu. Changamoto kila sehemu huwezi kukosa, maana unaweza ukamuuzia mtu hela asikupe, anakuja watu wanabeba vile nani vikombe vya kuuzia. Ndio mwingine unaenda lazima ataanza kukutukana unapodai ile hela. Wateja wangu wakubwa ni watu wazima, tangia 2010 hadi leo tuko nao. Kwa kweli mafanikio nimeyapata, ninasomesha watoto, nimenunua kiwanja, ninajenga. Ushauri wangu wakina mama wenzangu wasitafute ajira kusema kwamba nikaajiriwe. Unaweza kujiajiri kwa kitu kidogo, angalau ukipata 200 tofauti na mtu anayekaa bure. Usidharau kazi.
Naam, basi kwa maoni hayo kutoka kwake Jennifer Zakaria kutoka Morogoro nchini Tanzania, ndio nakunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Tukutane tena basi hapo kesho kwa habari zingine, na pia waweza kuangalia habari zaidi kwenye wavuti wetu news.un.org/sw. Halikadhalika nakuomba na kusihi subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Kwa heri kutoka New York, mimi ni Assumpta Massoi.